ITV imefika kwenye eneo la tukio lililotokea majira saa 4 usiku na kujionea nyumba iliyoteketea kwa moto na mabaki ya nguo za marehemu zilizoteketea kwa moto huo. Baadhi ya wakazi wa mtaa huo wanaeleza juu ya tukio hilo na namna walivyoshindwa kuokoa maisha ya mtoto huyo.
Mtoto aliachwa ndani peke yake kwa sababu bibi yake anadai hakuwepo, lakini mama mtu naye hakuwepo ndani. Baada ya kufika hapa, bibi ambaye alikuwa anaishi na mjukuu huyu tulikuta amelewa chakali kabisa, haelewi chochote. Ndio tukaanza kufanya harakati za kumuokoa, lakini tukakuta sasa kumbe yule mtoto alikuwa ashafariki.
Kwa hivi moto tunaona unawaka, tunasikia kitu kinapasuka. Sasa kupasuka, wana kakaangu akaja hapa akabomoa hapa hivi, kaanza kutafuta mwanaume mmoja anaishi kule Nyakato, kaja kumtoa hapa.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima aliyefika kwenye eneo la tukio ameonyesha kusikitishwa na tukio hilo na amekemea matukio ya ulevi wa kupindukia, huku kamishna msaidizi Zablon Muuma, afisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji wa mkoa wa Kagera, akielezea chanzo cha moto huo.
Angekuwa na ulevi ule asingeweza hata kumuokoa na wote wangefia kwenye hii nyumba. Mimi niendelee kutoa wito sana. Huu ulevi una madhara makubwa kama haya tunayotokea. Sasa nyumba imepotea kama hivi, mtoto amepotea, hatunaye tena, lakini wale walevi ndio bado tunao. Ni shida kweli kweli. Nitoe pole sana kwa familia hii,
Kwa bahati mbaya akagonga kile kibatari ambacho kinawaka, kile kibatari kikadondokea kwenye nyasi wakati alikuwa amemwacha mtoto ndani amelala. Baada ya kile kibatari kuangukia kwenye nyasi, nyasi zikashika moto, na yeye baada ya kutoka kule sehemu alikoenda na kurudi akakuta tayari moto umeshashika na nyumba yote imeshika moto.
Mkuu wa wilaya amefika kwenye eneo la nyumba ya mjomba wa marehemu, eneo utakapozikwa mwili wa marehemu, na kuzungumza na waombolezaji akiwa mama yake mzazi na bibi wa marehemu waliokuwa wakilia kwa uchungu na kutoa pole.
Mwana wange boso. Akana kange.
lakini niendelee kushukuru pia jeshi la polisi ambavyo walikimbia ile usiku, na tukaona basi na kama haitoshi na sisi wenyewe tufike kuja kuwapa pole sana. Najua mmeacha majukumu mengi, mmekuja hapa kwa jirani yenu pia kwa ajili ya kusindikiza hili. Tutaendelea kuwasiliana kuona tunafanyaje pia kwa hili. Poleni sana sana.
Nikiripoti kutoka katika maeneo ya mtaa wa Bulibata ulio katika kata ya Buhembe iliyo katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera. Naitwa Audax Mtiganzi wa ITV.